Hello guys, leo ninakwenda kuwaletea pia strategy nzuri ambayo ni strategy itakufanya wewe uweze kufanikisha jambo lako katika betting, yani nikimaanisha unakwenda kuwin. Lakini pia ninakushauri uweke single games kwa strategy hii, maana hii itakuwa ina odd zaidi kuanzia 4 kwenda juu kwa game moja. Odd 4 kwenda juu kwa game moja, at least hata ukiunganisha game mbili basi inaweza kuincrease kipato chako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana pindi unapokwenda kukuelekeza kuhusiana na hii strategy mpya ambayo ninakwenda kukuonyesha. Guys, hii strategy inafanya kazi, lakini pia inahitaji utumie ubongo pia kuweza kutathmini hiyo game imekaa kaaje. Huwa tunaamini hizi market ambazo wanaweka hizi odds, lakini kuna wakati wanaweka vitu ambavyo vya udanganyifu. Kwa hiyo lazima tutazame pia tuweze kutathmini, tuweze kujihakikishia. Lakini pia hata kama hautashinda kwa mara ya kwanza, basi ukirudia hii strategy na kuhakikishia huwezi ukalose ndani ya siku 3 yote ukalose, yani haiwezekani. Kwa hiyo unatakiwa pia ujue namna gani ya kuweza kuhimili katika strategy hii, na itakupa matokeo kwa sababu we are going to make a high odds. Tunakwenda kutengeneza odi kubwa kupitia game moja, sawa. Kwanza kabisa kama ni mgeni kwenye channel pendwa ya Karegesa, basi ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification. Pindi nikiweka video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Kitu cha kwanza hapa mimi huwa napenda nimeshaweka kwenye hapa sports kama unavyoona hapo. Baada ya hapo nitakwenda hapa ambao ni markets, ambako ndiko tunakwenda sasa ku arrange game zetu. Tunataka zije game za aina gani, sawa zije game za aina ipi? Hapo mimi nakwenda ku arrange HTFT, maana yake half time full time, hii unaiona hapo. Nakwenda kui arrange na apply. Kama unavyoona hapo kuna game ambazo mimi nimeshazichagua kadhaa. Kuna game kadhaa nimezichagua, ikiwemo game ya kwanza ni hii hapa ya Ulsan HD FC versus Shanghai Port. Hii game ukiitazama unaona Shanghai Port ni ngumu sana kupoteza hii game Yes. Ni ngumu sana. Hawa ni International Champions League hawa AFC. Sawa Unaona ni ngumu sana kupoteza, lakini nataka nikueleze tu kitu kimoja. Ulsan naye huwa ni mzuri sana. Huwa ni mzuri sana. Kwa tathmini yangu mimi na uchambuzi wangu mimi ndo nakuelekeza hapo kwamba hii game unavyoiona iko 50-50. Lakini tazama jinsi watu wa market walivyotutengenezea kitu hapa. Ameweka odi 2 ya 50, ameweka odi 7. Nini maana ya kuweka odi 7 tena bila point yoyote? Hizi odi 7 maana yake wamemnyima opportunity ya kuweza kuongoza mwanzo mwisho Shanghai Port. Kuongoza mwanzo mwisho akiwa ugenini, tena akiwa anacheza na Ulsan, ni kazi ngumu kwake, ni kibarua kizito sana. Na baada yake market wakaamua kumpa Ulsan opportunity ya yeye kuweza kuongoza kwa first half na kuweza kuongoza kwa kipindi cha pili. Maana yake ana uwezo wa kushinda hiyo game Ulsan. Sorry, ndo maana yake wamempa opportunity kwa sababu yuko nyumbani, lakini pia ni mzuri. Sasa je, nini sasa kinatakiwa kifanyike hapa ili wewe ugundue kwamba hii game kwa first half hataweza kupata matokeo huyu Ulsan? Kwa sababu Shanghai Port sio mbovu, maana yake ataweza kupush mashambulizi pia na kuweza kuzuia walau kwa first half lango lake lisiweze kutikiswa. Maana yake hii game kwa kipindi cha kwanza itakuwa ni ngumu sana. Hii game itakuwa ni ngumu sana. Sasa kama itakuwa ni ngumu, Maana yake first half lazima itoke sare. Nisikilize kwa makini sana, lazima itoke sare. Lakini huyu Shanghai Port atakuja kupoteza point kipindi cha pili. Yaani maana yake hii game itakuwa first half sare, kipindi cha pili atashinda wa nyumbani kutokana na pressure ya huu mchezo jinsi ulivyo baina ya hao wawili, kwamba mwenye opportunity ya kupata ushindi ni huyu wa nyumbani. Sisemei kwamba wa ugenini hawezi akashinda. This is my analysis. Huu ni uchambuzi wangu mimi sasa. Ninavyoona uchambuzi wangu mimi ni kwamba iko hivyo. Sasa nimetumia triki gani ili kuweza kuangalia wa nyumbani anashinda kwa kipindi cha pili? Twende sasa niweze kukuelewesha nini hapa ambacho mimi nimefanya. Ukiona odi half time full time kushinda wa nyumbani ana odi 2 ya 50 au odi 2, iwe ni 2 ya 08, iwe ni 2 ya 09, iwe ni 2 ya 010, iwe ni 2 ya 40, iwe ni 2 ya 50, mpaka 2 ya 90, mpaka 2 ya 90, isifike tu 3, 2 ya 90. Na wa ugenini kuongoza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ikiwa ana odi kuanzia 5, 5 0 0 kwenda juu mpaka 8 mpaka 9, isifike tu 10. Hapo nadhani utanielewa vizuri. Isifike tu odi 10, yaani kuanzia odi 9 kushuka chini mpaka odi 5 wa ugenini akiwa amepewa, na wa nyumbani amepewa kuanzia odi 2 mpaka odi 2 ya 90. Sawa eh? Huyo maana yake kipindi cha kwanza gemu inakuwa ngumu, kipindi cha pili gemu inakuwa rahisi, kwa sababu wanakuwa washasomana, kila mtu mbinu zake anazichakata vizuri. Kwa hiyo itatoka sare kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili atashinda wa nyumbani, kama ni huyo wa odi ndogo yupo nyumbani. Lakini kama wa odi ndogo yupo ugenini, basi kipindi cha kwanza itakuwa sare na kipindi cha pili wa ugenini atashinda. Hapa nadhani umenielewa vizuri sana. Acha nikuonyeshe nyingine ambayo nilikuwa nimeichagua hapa. Ehe, kama hii hapa unavyoiona, Sparta Praha under 19 hawa na Atletico Madrid under 19. Hii International UEFA Youth kama unavyoona hapo. Tunaona kuna 2 ya ugenini, 2 ya ugenini, tunaona kuna 9 nyumbani. Yes, hii game half time itakuwa sare. Kipindi cha pili atashinda huyu Atletico Madrid under 19. Nisikilize vizuri. Nimeshakupa mwongozo jinsi gani ya kuweza kutazama hizi game. Kwa hiyo lazima ufuate kama ilivyo na itakupa matokeo. Na ukiweka single na kuhakikishia single utapata faida kubwa sana. Yaani utapata faida kubwa mno kwa strategy hii, kwa sababu ni strategy ambayo inafanya vizuri. Inafanya vizuri. Acha nikuonyeshe nyingine, nikupe improvement. Kuna nyingine hii ambayo unaona ina 2 ya 65, huu ina 5 ya 50. Yes, hii game kipindi cha kwanza ni ngumu, au Atalanta BC hawa ambayo ni under 19 pamoja na hawa BSC Young Boys under 19. Hawa kipindi cha kwanza itakuwa sare, kipindi cha pili atashinda huyu Atalanta kama unavyoona hapo. Huo ndo mfano wa maelezo niliyokupa mwanzo hapo. Ukiona imeanzia odi 5 alafu imeanzia odi 2, hiyo game kipindi cha kwanza mtu kupata matokeo ni ngumu. Kwa hiyo hivyo lazima uelewe. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele iwe wa kwanza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata.
Hivi mayai bado.